Kwa majina naitwa Hidaya Peter Mng'oma, ni mzawa wa Kyela, lakini kwa sasa hivi naishi hapa Tunduma, nimeolewa na familia. Kwanza kabisa mimi ninayezungumza hapa ndiye mwenyekiti ambaye ndo CEO wa hii familia. Mimi hiki kikundi niliwaza ama nilifikiria kwa matarajio ya kuwagusa wazee wenye umri mkubwa, nikiwa na wazo la peke yangu, lakini baadaye nikaona peke yangu sitaweza kulingana na changamoto za ufikiaji wale watu na kuwagusa zaidi. Hivyo basi ilinifaa au ilinisaa kwa ajili ya kupata watu kadhaa kwa ajili ya kuanza nao. Nilifanikiwa kuwapata watu 20 ambao tulianza nao kuanzia tarehe 5 mwezi wa 9 2024. Tulianza kwa kujadili namna gani nzuri tunaweza tukawafikia, lakini bado haikutufaa sisi kuanza kwa sababu tulikuwa ni watu ambao bado hatuwezi kuwafikia watu ambao tunahitaji kuwafikia wengi zaidi. Hivyo ikatufaa tuanzishe grupu ambalo tukaanza kuwaomba watu mmoja mmoja. Hatua ya kwanza tulipata idadi ya watu 200 ambao tulishirikiana nao kwenye hatua moja ama nyingine, kwa maana kwamba tuliweka faida ya mwanakikundi ananufaika na kitu gani. Yeye ananufaika na akipata changamoto, sisi kama memba tunaweza tukashiriki naye kwa pamoja na kwa nguvu moja. Lakini pia lengo kuu la hii familia ni kuwakumbuka, kuwajali, kuwatafuta wazee popote walipo, sio kwenye jamii ya hapa Tunduma tu, tunahitaji watu sehemu mbalimbali. Na leo tulikuwa kwenye kikao ambacho tunataka kuweka mpangilio mzuri. Mwaka jana tuliwaona wahitaji kwa idadi ndogo, hivyo kikao cha leo kina maana kwamba tunahitaji kuwakumbuka wazee wengi zaidi kuliko wale wa mara ya kwanza. Hivyo kikao chetu kinamaanisha kwamba mapokeo kwanza, mapokeo watu wameyapokea vizuri sana na wamekubali kwamba tunahitaji kuwapokea watu au kuwagusa wazee wengi hata ikiwa nje ya Tunduma. Kwa hiyo tutawafikia sehemu ambayo tutawahitaji, pia tutawaelezea ni sehemu gani, lakini kwa uzuri zaidi najivunia watu wangu kwa sababu wamekubali na wameridhia sisi tutakuwa pamoja. Hivyo mpaka sasa hivi najivunia kuwa na wanachama wengi kutoka mtu mmoja watu 20 mpaka sasa hivi tuna watu karibia 290, na bado tunahitaji watu, na sio watu wa hapa Tunduma tu, tunawahitaji watu sehemu mbalimbali kwa sababu tunahitaji kuwafikia wazee wengi zaidi. Hilo ndilo lengo letu. Lakini sisi wenyewe ndani ya kikundi tunataka tugusane sisi kwa sisi, kwa sababu tuna mambo matatu ambayo kuwakumbuka wahitaji, lakini tunaona matatizo kwa maana mmoja wetu atakapoumwa au kufikwa na tatizo la msiba, tunakuwa naye bega kwa bega. Hivyo mpaka sasa tunahitaji au tunataka kuendelea kupata watu wasiopungua 400. Tukifikisha hapo tutashukuru sana, ila kwa sasa hivi tuna watu 289. Changamoto ya sisi jamii, unajua tumeshazoea kuwakumbuka sana wale wahitaji ambao ni watoto yatima, lakini tumesahau kama kuna wazee wetu ambao wanatuzunguka kwenye jamii. Ila changamoto ilionigusa kuwakumbuka wazee ilikuwa ni siku moja kwamba nilikutana na mzee ambaye kwenye mazingira nilokutana naye sio yule mmoja tu nilitamani kumsaidia, nilitamani kumsaidia mzee mwingine na mwingine. Japokuwa kuna baadhi ya watu ambao walinipa hamasa kuja kumsaidia bibi yangu mimi kwenye mazingira ambayo yalikuwa sio rafiki. Mojawapo ni kama shukrani kwa wale watu ambao walikumbuka wakati ule. Kwa hiyo kwa upande wangu pia natamani kuendeleza kuwakumbuka wazee wanaoishi kwenye jamii zetu, kwa sababu umri wao si wa kufanya kazi, si wa kutafuta pesa, ila inakuwa sisi vijana ndio tuwe tegemezi kwa upande wao. Kwa hiyo nawakumbusha, sio kwa wale tu wale ambao tunataka kugusa mmoja mmoja, tunataka kuwakumbusha hadi watoto wao wale wazee, kwa sababu kwenye jamii zetu kuna watoto ambao wamewasahau wazee wao. Hivyo hii ni moja ya kampeni kuwakumbusha kwamba kikundi fulani kilienda kuwaona wazee fulani. Kwenye ndani ya wale wazee, mimi pia babu yangu yupo. Kwa nini mimi nisianze kumkumbuka mzee wangu kabla ya watu wengine hawajawafikia? Kwa hiyo pia ni hamasa kwa watu wengine. Japo najivunia na ninajisikia vizuri sana kuendelea kuwakumbuka wazee, hata serikali yetu kiujumla.
Sio sisi tu taasisi ambayo tumejiongeza kufanya hivi, hata serikali zetu ziendelee kukumbuka kwamba kwenye jamii zetu kuna wazee ambao hawawezi na hawajiwezi kabisa. Yaani unamkuta mzee ajala hata siku mbili au tatu. Wakati huo kwenye hizi jamii zetu sisi vijana tunaendelea kutafuta pesa na kuishi maisha tofauti. Kwa hiyo tuendelee kukumbushana ili tuendelee kuwagusa zaidi.
Mmefanikiwa kwa kiasi gani kwenye swala lenu?
Mpaka sasa hii familia ina miezi mitatu. Tulianzisha mwezi tarehe 5 mwezi wa 9. Kwa hiyo kufikia huu mwezi tayari tunakamilisha miezi mitatu. Lakini najivunia kwamba tayari tumeshawafikia wazee kulingana na, kwa sababu sisi hatuna wadhamini, kwa kulingana na pesa zetu ambazo zinatoka kwenye mifuko yetu tulijivunia kuwafikia wazee kama 30. Kwa hiyo mwaka huu hiki kikao kinamaanisha kwamba tunahitaji kuwafikia wazee zaidi. Kwa hiyo bado tunaomba sapoti kwa watu wengine, hata ikiwa serikali wanaweza kuungana na sisi kuendelea kuwafikia, tuwafikie hata wazee 100, tutakuwa tumechukua jamii kubwa zaidi. Ndiyo, kwa sababu sasa hivi ndo tunaanza, hivyo tunaomba sapoti na tunaendelea kupata maoni ya watu wanaotuzunguka, njia gani nzuri tuendelee kupata sapoti ya viongozi au watu binafsi ambao wataguswa na kuwakumbuka hao wazee wenyewe. Kujiunga na sisi wakaribie. Tunawakaribisha sana kwa sababu sisi hatuna kiingilio kikubwa. Sisi tuna kiingilio cha shilingi 10,000 ambayo hiyo hiyo 10,000 ndio itakayomsaidia yule mzee. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana sana, hakuna pesa nyingine, hakuna changamoto nyingine. Hii ni familia kubwa na tunawatarajia mno popote pale. Sisi ni taasisi ambayo tuko hapa, lakini tunapokea watu sehemu tofauti tofauti. Kwanza, faida ya mtu atakayejiunga na hii familia, yeye mwenyewe atakuwa karibu zaidi na hii familia, kwa maana kwamba atakapougua, kwa maana ajali, changamoto ya dharura itakayomfika, lakini pia na changamoto ya msiba itakayomtokea karibu na wapendwa wake, kwa mfano wazazi, mtoto, mke, wakwe zake, sisi hao tunawafikia, akiwepo mlezi wake pia na yeye. Na pia hii familia ilitanua kwa ukubwa, kwa maana kwamba wale ambao hawana wazazi tuna uwezo wa kumfikia yule mlezi mmoja katika wale ambao watajiunga pia. Tunawakaribisha sana sana sana. Tunapatikana popote. Kwa mfano, memba yeyote ana sababu kubwa ya kumuelimisha mtu yeyote mahali popote. Kwa mfano akiona jezi, kwa mfano ina nembo ya Strong Love Family na mgongoni imechapwa nembo kubwa, ana uwezo wa kumuuliza namna gani nzuri ya kujiunga na sisi. Lakini pia kwa mawasiliano tuna namba za kikundi ambazo zinapatikana masaa 24 ambao ni 07 59 99 45 78. Hiyo ni namba ya kikundi, kwa hiyo inapatikana muda wowote. Lakini pia namba yangu mimi mwenyewe mwenyekiti ni 07 44 43 28 07. Pia napatikana muda wowote na mahali popote. Unaweza kumkuta mtu yoyote yule na ukamuuliza na akakujibu, kwa sababu sisi ni taasisi ambayo tumempa uhuru mtu yoyote ambaye anaweza kujieleza na kumpa elimu nzuri ya namna nzuri ya kujiunga na sisi. Sisi tunasema hivi, Strong Love Family, na wao wanaitikia, wanasema twende unayetaka kwenda nasi. Yaani wewe mwananchi, jamii, tunakusubiria na tunakutegemea, twende pamoja na sisi. Karibu sana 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 sana. Tunasema Strong Love Family, twende unayekwenda nasi.
Majina yangu naitwa Reverend Hulda Samson Kigava, ni mchungaji wa kanisa la GHC, natumika niko Mpemba. Awali nilikuwa Mbalizi, lakini kwa sasa niko Mpemba na ni mwanachama wa Strong Love Family. Nilijiungaje? Nilikutana na mwenyekiti wa kikundi cha Strong Love Family, akanieleza hasa lengo la kikundi ni nini. Nilichovutiwa ni lile lengo hasa la kikundi, kwamba lengo la Strong Love Family ni kuwahudumia wazee waliosahaulika, lakini pia wale ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, kwa sababu jamii nyingi au watu wengi au vikundi vingi vimejihusisha na watu wengine kama yatima, wajane labda na watu wengine, lakini kwa habari ya wazee sijaona kikundi ambacho kimekuwa kikijihusisha na kuhudumia wazee.
Kwa hiyo nilivutiwa sana na hilo lengo la kikundi. Lakini pia ndani ya kikundi kuna faida au manufaa unaweza ukayapata kama mwanachama. Kwa hiyo manufaa yale hayakunivuta sana mimi, kwa sababu ni kusaidiana watu, labda vile mtu amefiwa au mtu amepata tatizo la kuugua muda mrefu. Lakini ukweli nimependa sana kundi la Strong Love Family kwa kile ambacho wanajihusisha. Pia nikizingatia mimi kama mchungaji pia najihusisha na mambo ya jamii, kwamba jamii inahitaji vitu pia kuhitaji kutoka kwa wachungaji. Lakini nilipoona kundi hili linajihusisha na hasa utoaji, kuwahudumia watu, kwa sababu mimi nahudumia watu pia, lakini kile kitendo cha kundi ambalo limekusanya watu wa aina tofauti tofauti, nikaona kwangu mimi ni fursa pia kwa ajili ya kuwahudumia watu kupitia kundi hili. Hicho ndio kitu ambacho kimenivutia sana kwenye kundi hili la Strong Love Family.
Mimi kwa majina naitwa Christopher Mwala, makamu mwenyekiti wa Strong Love Family. Strong Love Family ni kikundi kinachopatikana mji wa Tunduma, kimesajiliwa na kinafahamika kisheria. Kikundi hiki lengo lake ni kuwasaidia watu wasiojiweza, ikiwemo wazee wanaopitia maisha magumu na watu wanaouguza kwa mazingira ambayo sio rafiki. Hiki kikundi kipo pia kwa lengo la kuwasaidia watu katika biashara, kwenye mshikamano, kuunganisha watu mbalimbali kutoka katika sehemu mbalimbali ikiwemo mikoa mbalimbali ndani ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Emmanuel Simeon Ponyela, ni mkazi wa Tunduma. Mimi ni memba wa Strong Love Family. Leo hii hapa tulikuwa na kikao toka tumeanzisha kikundi chetu, hiki ni kikao cha pili. Nafurahi kuona kikao chetu kimeenda salama, namshukuru Mwenyezi Mungu tumeenda salama, tumejadili yale tuliyokuwa tunajiuliza siku zote, tumepata ufumbuzi. Na pia tuna mwezi wa sita tuna ziara ya kwenda kuwatembelea wauguzi katika hospitali ya Mbozi Mission. Kwa hiyo nikiwa kama memba wa Strong Love Family nafurahi kuwa katika hii familia. Pia kama yoyote unayetaka kujiunga katika kikundi chetu, masharti sio makubwa. Mpaka sasa unaweza ukalipia kiasi cha shilingi 10,000 ukawa memba wa Strong Love Family. Ila kadri ya siku zinavyozidi kwenda, kiingilio kitazidi kupanda kutokana na matukio tutakayokuwa tumeshiriki.
Sisi tunasema hivi, Strong Love Family, na wao wanaitikia.
Strong Love Family tunakwenda, unayekwenda nasi 2025. Kwanza ndo kazi inaanza, mazuri yanakuja mbeleni.